Mfahamu Mzee Jaramogi Odinga, baba wa Raila Odinga na mwasisi wa upinzani huko nchini Kenya. Anaitwa Ajuma Oginga Odinga, baba wa Raila Odinga wa Kenya, na mwanaume aliyejipinga mwenyewe, akawapinga watumishi wa Mungu, akawapinga wakoloni, akawapinga mabosi wake, akaipinga serikali yake na akafa akiwa mpinzani, kwa sababu aliamini upinzani sio kuunga juhudi, upinzani ni kusimamia itikadi yako bila kutetereka. Kwanza alipinga jina lake la ubatizo la Obadia Adonija, akajiita Oginga Odinga. Halafu siku ya ubatizo wa mwanaye aliambiwa ataje jina, akataja Oburu Omolo. Padri akakataa na yeye akakataa. Padri akaahirisha ubatizo mara mbili, lakini mwisho wa siku padri akasalimu amri, akambatiza mtoto kwa jina la Oburu Omolo. Mzee Oginga alikuja duniani Oktoba 1911. Mungu akambariki ujasiri wa kutosha, wake wa kutosha, watoto wa kutosha, elimu ya kutosha, mali za kutosha, ukarimu wa kutosha, akaishi maisha ya kutosha. Na akaondoka duniani Januari 20 mwaka 1994 akiwa ni mzee wa umri wa miaka 83. Alikuwa na wake watano, watoto 17 na vitukuu vya kutosha. Jaramogi aliongozwa na falsafa ya nyumbani ni nyumbani, hata kama ni juu ya mti. Aliishi kwa manufaa ya jamii yake, ndio maana alikuwa tayari kupoteza cheo chake kwa maslahi ya wanyonge kuliko kushikana mikono na shetani kuiuza nchi ya Kenya. Katika tumbo la mama yake Mary Juma walizaliwa wavulana watatu na wasichana wawili. Baba yake aliweza kumsomesha Jaramogi tu, wengine ikala kwao. Shule ya msingi alipiga pale Marando Primary School, sekondari Maseno, halafu Alliance High School na chuo kikuu Makerere, kisha akarudi kupiga chaki pale Maseno. Mwaka 1946 alistaafu kazi ya walimu kabla hajafa maskini, maana imeandikwa retire young, retire rich. Jaramogi alipiga business mpaka ukanda wote wa Ziwa Victoria, akawa maarufu sana katika maeneo hayo. Mwenzangu, ukiambiwa uache ajira ukapige mishe nyingine ni sawa na kukosa ufalme wa Mungu. Unaogopa kweli? Ni bora kufia kazini hata kama mwajiri anakufanyisha kazi kama za kipunda. Mtu mmoja alisema muda mzuri wa kufikiri kustaafu ni kabla bosi wako hajafikiri wewe ustaafu. Kwa mara ya kwanza Jaramogi alimuona Kenyatta akihubiri habari za ukombozi wa wanyonge na kushangaa mtu aliyeishi na kusoma katika nchi za kibepari akiendesha harakati za uhuru kwa fikra za kijamaa. Oginga akatokea kumkubali sana na kumpa ushirikiano wa hali na mali, akiamini ni mtu sahihi, kumbe mbwa mwitu alivaa ngozi ya kondoo. Kenyatta alivyotupa jela, Oginga hakuona aliyeweza kuvaa viatu vyake, ingawa akina Tom Mboya walikuwepo. Hakumwamini sana Tom Mboya kwa sababu Tom alijibainisha mapema kuwa na itikadi za kibepari kama yeye alivyojibainisha kwa itikadi za kikomunisti. Tom alikuwa na programu ya kupandikiza fikra za kibepari nchini na kupeleka vijana kusoma Marekani kupitia Airlift Africa Project. Kadhalika, Jaramogi alikuwa na programu ya kupeleka vijana katika nchi ya ukomunisti. Akaendesha harakati za kumtoa Kenyatta jela kwa kauli mbiu ya Kenyatta ni Mungu wa Kenya. Jaramogi alitumia mbinu zote hadi kumuita Bibi Titi Mohamed wa Tanganyika kuendesha mikutano nchini Kenya kuhamasisha mzee aachiwe. Bibi Titi aliingia Kenya kwa mbwembwe, akatikisa viunga vya Nairobi, Machakos, Kisumu na Mombasa. Miaka michache baadaye Rais Kenyatta aliachiwa huru na mara moja alikuja Tanzania kumshukuru Bibi Titi. Mkutano ulifanyika pale Jangwani na Nyerere alikuwepo tena, na yeye akasema yuko tayari kuchelewesha uhuru wa Tanganyika ili Kenya ipate uhuru halafu waungane. Hapa nachotaka kusema ni kwamba kwa sauti tamu ya Bibi Titi, mkoloni alilegea, Jomo akawa huru, mwanamke sio kabisa. Kwa sauti yake unaweza kabidhi mshahara wote na funguo za gari bila hata kutafakari mara mbili matokeo yake ya hapo baadaye. Hata hivyo, Kenyatta alivyopewa nchi aliishia kumfanyia kitu mbaya sana Oginga ili kutimiza aliyosemwa na wahenga, ati shukrani ya punda ni mateke. Siku Rais Kenyatta anaapishwa kuwa waziri mkuu wa Kenya, aliwapa Oginga na Mboya nafasi za juu sana katika nchi hiyo. Yaani baada yake alifuata Jaramogi na Mboya alikuwa ni mtu wa tatu kwa ukubwa nchini Kenya, ingawa kiumri alikuwa mdogo sana. Rais Kenyatta aliwaunga mkono wote wawili na alikuwa mjumbe wa bodi na malezi katika taasisi zao wote. Mambo yalianza kuharibika Ubalozi wa Marekani walipomwambia Rais Kenyatta awe makini na taasisi ya Lumumba kwani inaandaa wakomunisti kuipindua TANU. Yale mapinduzi ya Zanzibar yaliyotokea Januari 12 mwaka 1964 yakafuatiwa na jaribio la uasi wa majeshi nchini Tanganyika, Uganda na Kenya yalimtia doa sana Jaramogi, maana Rais Kenyatta aliamini kulikuwa na mkono wa Jaramogi kwa sababu alikuwa na mahusiano na John Okello, kiongozi wa mapinduzi ya Zanzibar. Rais akaitisha kikao cha siri yeye na Tom Mboya na John Mrumbi kujadili usalama wa nchi. Katika kikao hicho cha siri, hoja ya kuunda cheo cha makamu wa rais asiye na meno ilizaliwa. Disemba 12 mwaka 1963, Kenya ilivyokuwa jamhuri, Jaramogi aliachiwa kuwa makamu wa rais na kuendelea kuipinga serikali ya Kenyatta kwa kusaliti malengo makuu ya uhuru. Jaramogi akawa kero kweli kweli huko Ikulu. Tom akamshauri Rais Kenyatta kumdhoofisha Jaramogi kwa kufuta Lumumba Institute na kuitaifisha mali zake zote kama ikiwezekana. Kwa kuwa utu uzima dawa, basi Rais Kenyatta akampa kazi Mboya mwenyewe na msaidizi wake Mwai Kibaki kuandaa pepa kuhusu sera ya ujamaa wa Kiafrika halafu aipeleke bungeni. Jaramogi kusikia hivyo, naye akamwagiza mbunge Pio Gama Pinto kuandaa pepa kumpinga Mboya na kupeleka hoja ya kutokuwa na imani na rais, ili siku Tom atakavyomaliza kupresenti hiyo April 1965, Pinto naye apresenti yake. Hata hivyo, Pinto hakuweza kumaliza pepa yake kwani alipigwa risasi Februari 24 mwaka 1965 nyumbani kwake wakati anasubiri geti lifunguliwe. Alikuwa na binti yake kwenye gari. Aliuawa akiwa na miaka 38, akaacha mke mrembo sana aitwaye Emma na binti zake Linda, Malusha na Tereshka. Mwaka 1965 mnamo Aprili 27, Mboya akapresenti pepa yake kwa mikogo na kuwa sera ya taifa. Hiyo ilikuwa inaitwa Sessional Paper number 10. Wanafunzi wa Lumumba Institute walishambulia serikali ya Kenyatta. Mboya akawaambia hamnijui vijana. Mboya kama General Secretary wa chama akapeleka hoja bungeni kuwasambaratisha wanachama akiwemo Jaramogi. Pamoja na kifo cha Pinto, Jaramogi alirudi Urusi kuomba misaada ya kimaendeleo kwa sababu kifo sio alama ya nukta, kifo ni mkato tu. Alipewa shilingi milioni 140 kujenga hospitali pale Nyanza, ikaleta mushkel. Nitakueleza hapo baadaye ililetaje mushkel na ilikuwaje. Basi bwana, mnamo Januari mwaka 1966 Mboya akatua mjini Moscow kuwapiga biti wa komunisti kwamba serikali yao haitaki tena misaada kutoka Moscow, lengo ni kummaliza Jaramogi. Msela akarudi nchini akaitisha mkutano wa KANU kuwamaliza Jaramogi na wenzake. Wajumbe wakakubaliana kugawana majukumu ya makamu wa rais, wakachaguliwa makamu wa rais kutoka kila jimbo. Jaramogi akabaki Solemba, akaamua kujiuzuru. Jaramogi na wenzake 29 waliopigwa chini wakaanzisha chama chao cha Kenya People Union mwaka 1966. Chama kilidumu kwa miaka mitatu kikafutwa. Miaka mitatu ya Kenya People Union, yani KPU, ilikuwa patashika nguo kutoboka. Zaidi ya watumishi 35 waliokuwa wana KPU walipigwa chini, wanachama wote wa KPU wakanyang'anywa passport ili wasisafiri nje. Jaramogi akaikosa ile maana halisi ya uhuru waliousotea, akaandika kitabu kinachoitwa Not Yet Uhuru, kwamba tulipigania uhuru kubadilisha wakalia viti Ikulu, lakini ukoloni ukabaki pale pale. Tom Mboya alivyowamaliza wote ndani ya chama, akakuta kumbe kuna wengine wanataka uraisi, wakamla kichwa. Mboya alipigwa risasi mjini Nairobi mchana kweupe akiwa anatoka duka la dawa. Ilikuwa Julai 5 mwaka 1969. Sasa ngoja nikusimulie ile habari ya hospitali kupigwa chini ambayo nilikwambia ilileta mushkel. Oktoba 25 mwaka 1969, Rais Kenyatta alijichanganya kwenda kufungua ile hospitali iliyojengwa kwa ufadhili wa wakomunisti Nyanza. Akapokelewa kwa mabango ya Where is Tom, huku watu wakiimba dume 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 dume, ndio ilikuwa alama ya KPU. Rais alikasirika sana, hivyo macho yake yalikuwa kama simba. Na kusema nitawasaga kama mahindi ya unga. Yani mzee alifoka sana hivyo. Wakamrushia maneno ya Jaramogi live.
Wananchi wakashika mawe kuuponda msafara wa rais, walinzi wakajibu kwa risasi za moto, 11 wakaanguka, majeruhi wakapatikana, Jaramogi akatupwa jela, KPU ikafutwa, Wajaluo wakatengwa na huduma za serikali, wakaonja dhambi ya ukabila kwa vitendo. Jaramogi alivyotoka jela hakuruhusiwa tena kufanya siasa hadi Rais Kenyatta alivyofariki mwaka 1978. Halafu siku ya msiba Jaramogi aliongoza maombolezo kwa sababu kisasi ni kazi ya Mungu mwenyewe wala sio binadamu. Daniel Arap Moi alivyoingia Ikulu baada ya kufa kufaana, alimteua Jaramogi kuwa mwenyekiti wa bodi ya pamba na masoko ili kumfuta machozi babu. Hakuwa na muda wa kurithi uadui na alikuwa mtu very smart. Hata hivyo, Jaramogi cheo hicho kiliota mbawa baada ya kusema yuko tayari kufanya kazi na Moi kwa sababu hakuwa mwizi wa ardhi kama mtangulizi wake Kenyatta. Kauli hiyo ilimudhi Moi na kumtimua Jaramogi. Hata ule ubunge alioahidiwa akaukosa, maana mbunge wa Bondo Mr. Ougo alikwisha jiuzuru kumpisha mzee. Watu walimshangaa mshikaji kuacha ulaji hivi hivi. Lakini dunia hii ina watu wa ajabu sana. Jaramogi alipoteza umakamu wa rais, alipoteza ubunge, alipoteza uwenyekiti wa bodi na ofa kibao, lakini hakufa kwa sababu ya pressure. Na wakati mwingine ukipewa barua ya kutimuliwa kazi yenye malipo duni, unatamani kufa kabisa, utadhani hakuna maisha nje ya ajira. Lo, na kipindi hiki cha kutumbuliwa majipu ndio basi tena. Jaramogi akajaribu kuanzisha chama chake kupambana na KANU, kikafutiliwa mbali na nchi kuwa na chama kimoja tu. Mwaka 1982 likafanyika jaribio la mapinduzi likadunda, wahusika wakanyolewa bila maji. Jaramogi na mwanaye Raila Odinga wakafungwa kwa kosa la uhaini. Hili jaribio nimeliweka kwenye orodha ya majaribio ya kizembe sana kabisa kuwahi kutokea duniani, kwa sababu askari waliokwenda kuvamia walilewa nzwa, walitandikwa hadi huruma, 100 walianguka pale pale. Upepo wa vyama vingi ulipovuma Afrika ulimkuta Jaramogi bado hajakata tamaa ya kurudi bungeni kuwatetea watu wake. Mwaka 1991 alianzisha chama cha Forum for the Restoration of Democracy and Ford akiwa na washikaji zake kwa lengo la kuangusha utawala wa KANU. Wakaishia kuvurugana wao kwa wao, kukawa na Ford, wakaishia kuvurugana wao kwa wao. Ford ilivunjika, Ford Asili na Ford Kenya zikazaliwa. Wakaingia kwenye uchaguzi wakapigwa mapema, ikawapendeza KANU. Disemba mwaka 1992 Jaramogi alipata ubunge wa jimbo la Bondo Siaya, na mwanaye Raila Odinga akapata jimbo la Lang'ata huko Nairobi. Baba na mtoto wakaandika historia ya kulitumikia bunge moja la Kenya kwa wakati mmoja. Mwaka mmoja baadaye Jaramogi alifariki na mwanaye Oburu Odinga akachukua jimbo. Hiyo ni historia ya mzee Jaramogi Oginga ambaye ni baba wa Raila Odinga. Mtazamaji na msikilizaji wa Habari Kwanza, basi usisite kuachia maoni yako, lakini pia usisite kushare pamoja na kusubscribe channel yetu. Lakini historia hii inatuonyesha vile jinsi hatutakiwi kukata tamaa. Bye bye.